Hizi ndo mechi ambazo Real Madrid huwa wanazifurahia, yaani mechi ambazo watu wengi hawampi nafasi, yeye ndo mechi anazozipenda. Nadhani wote tulishuhudia mechi dhidi ya Man City ambapo watu wengi walimpa nafasi Manchester City, lakini akafanya maajabu. Hizi ndo mechi ambazo wanazifurahia. Kuelekea mechi ya leo dhidi ya Bayern Munich, watu wengi of course wanampa nafasi Bayern Munich kwa sababu amekuwa na consistency kubwa msimu huu katika Champions League, katika ligi pia. Real Madrid sasa yeye ndo anafurahia, yaani mechi ambazo tunaona yeye ni kama underdog, yeye ndo anazofurahi kucheza. Leo hapo katika dimba la Santiago Bernabeu, mechi ya robo finali ambapo of course katika misimu ya hivi karibuni Madrid dhidi ya Bayern Munich mara nyingi Madrid huwa anashinda hii tie, yani wakikutana yeye ndo huwa anafuzu katika hatua inayofuata, so anakuwa na confidence. Lakini kuelekea mechi hii kuna vitu vingi vimetokea. Kwanza Bayern Munich mechi iliyopita katika Bundesliga yeye alishinda dhidi ya Freiburg ambapo mechi hiyo alikuwa ashafungwa goli mbili akafanya comeback akashinda kwa goli 3-2. Lakini kwa upande wa Real Madrid mechi yao dhidi ya Mallorca walipoteza kwa goli 2-1. So wanaingia wakiwa na historia hiyo, wakiwa na kumbukumbu hiyo ya kupoteza mechi iliyopita, lakini hicho kisikudanganye. Madrid kwenye Champions League ni wengine kabisa, yani watakacho display leo ni tofauti ambacho wewe ulikiona kwenye mechi dhidi ya Mallorca. Sasa story nzuri ni kwamba mechi hii utaitazama kupitia ulimwengu wa mabingwa SuperSport channel 223 ambapo unaweza kuangalia mechi hii kupitia kifurushi cha Compact ambacho ni shilingi 68,000 tu. Upo sebuleni kwako na angalia Madrid dhidi ya Bayern Munich. Hii inaitwa European Classico, na mechi nyingine itakuwa ni Arsenal the Gunners ambao juzi walishika bega wakapoteza ubingwa, wakapoteza kombe la FA. So leo watacheza dhidi ya Sporting Lisbon. Fixture hii ya Arsenal sio ngumu sana ukilinganisha na fixture zingine za robo finali. So I expect Arsenal watafanya vizuri kwenye mechi hii, lakini mechi ya kutizama, yani mechi ambayo watu wengi wanaisubiria katika hatua hii ya robo finali, of course ni mechi dhidi ya Madrid, kati ya Madrid na Bayern Munich, European Classico.